Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunamshukuru Mungu na tunaomba kwa sana rehma na amani za Mwenyezi Mungu zimfikie mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad pamoja na kizazi chake ali beiti Rasulillah na masahaba zake kwa kudumu, na tunaomba Mungu dawamu hiyo iwe na faida na manufaa na maslahi na mafanikio na suluhu ya kila jambo letu ndani yake kwa baraka zao. Haya, kuna ndugu yetu mmoja, haya ni maswali ya Ijumaa, lakini muda ulikuwa umetunyima kidogo wasa, kwa itabidi tuyapitie tuyaangalie. Kuna ndugu yetu anasema anataka kujua jini ni kiumbe wa namna gani? Je, katika mwili wa mwanadamu anaishi sehemu gani? Na je, mtu akiwa anaishi nalo ikatokea amefariki nalo linakufa ama? Ndugu yetu anauliza hivyo. Ndugu yetu, jini ni namna katika namna za kazi za uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Jini ni namna katika namna za kazi za uumbaji wa Mwenyezi Mungu. Yuko kiumbe wa kiroho, huyo ni kiumbe wa kiroho anaitwa jini, yaani ni roho tupu bila mwili. Mwili anachagua mwenyewe walivyojaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wenzetu wameumbwa hivyo, ni roho tupu. Ile roho Mungu kaipa uwezekano wa kuamua iwe wapi kwa muda gani na iweje. Kwa hiyo masuala ya mwili wanachagua wenyewe. Ndio maana unaona sasa utamkuta labda kama nyoka, muda kidogo namkuta kama chatu nini, kama chui, unakaa kidogo kama sisimizi, kwa sababu anaamua yeye mwenyewe aweje. Wakati mwingine hujifanya chembe ndogo kabisa kama ya mchanga hivi au punje ya sukari. Ndio maana tunahimizwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam tushikamane na jina la Mwenyezi Mungu katika mambo yetu yote, tuhakikishe kuna jina la Mwenyezi Mungu tunalotumia, kwa sababu hatari ni kubwa zaidi kama tukikosa ulinzi wa Mwenyezi Mungu katika mambo yetu. Kuna viumbe wengine hujichanganya katika vitu vyetu. Aniambie ndo kajifanya punje ya sukari kusho ukamtia kwenye chai ukanywa, inakuwaje? Amejigeuza punje ya mchanga, sawa? Ina maana atakupa shida. Kajigeuza sisimizi, na wewe unamuona sisimizi wa kawaida tu, ukaamua kumsagilia mbali. Watu wengine huwa wachokozi tu. Hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu alivyojalia, yani ndilo umbo lao wao. Kama sisi umbo letu lilivyokuwa tumefinyangwa hivi tulivyo, ni mashaa ya Mwenyezi Mungu, ametaka iwe hivyo, na wale wenzetu wamefinyangwa hivyo walivyo, ndivyo Mungu alivyotaka. Kwa hiyo wao na sisi ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, tumeumbwa kwa kusudi moja tu, wote tuabudu. Tumeumbwa ili wote tuabudu. Na Mwenyezi Mungu mwenyewe anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, mimi sikuumba majini na wanadamu ila kwa kusudi moja tu, waniabudu. Ina maana lengo lililotufanya tuwepo hapa sasa hivi ni ibada, ndio lengo. Mambo mengine yote ni njia tu za kupitia kwenda kwenye lengo au kutusaidia kufanikisha lengo. Ima ni njia za kupitia kwenda kwenye lengo au kutusaidia kufanikisha lengo. Kuna vitu vingi tu sawa ambavyo Mungu kaviwafikisha pamoja na sisi tukaongozana navyo katika maisha, tukasuhubiana navyo, lakini kwa sababu ya kukamilisha nini? Kusudi ambalo Mungu katuumbia, hilo kusudi hilo, kuabudu. Kwa hiyo wenzetu nao na sisi tuko hivyo hivyo, wote tuko lengo la kuabudu. Nao ni viumbe kama sisi. Sasa kisha bwana akauliza, huyo ndo kiumbe yenye jinsi alivyo, anaitwa jini, kama ambavyo sisi wanadamu tuko hivi. Yaani wakati sisi tunawajadili wao, nao na wanatujadili sisi. Wanaulizana hivi, hawa wanadamu nao ni vipi, hivi na hivi ni hivi. Mamufti wao wanajibu, wao wanadamu wako hivi, wako hivi, wako hivi. Haya, na sisi tunaulizana kuhusu wao, vipi hawa majini, na sisi huku tunajibu wako hivi, wako hivi, wako hivi. Haya. Hiyo ndio namna yao. Sasa kwenye mwili wa mwanadamu jini anaweza kupita mahala kokote, kwa sababu tumekubaliana Kulingana na mafundisho kwamba anapita majira damu, sawa, kwenye mifereji ya mito ya damu ndani ya mwili, huyo kiumbe anaweza kupita. Sasa angalia, mpaka kuweza kupita katika mifereji ya mito ya damu katika mwili, ina maana hapo kajipunguza kiasi gani? Ndio nikasema hawa wenzetu Mungu kawaumba na uwezo wa kuweza kujiweka jinsi wanavyotaka wawe, tofauti na sisi. Ye sasa ina maana mpaka anaweza kupita kwenye mifereji ya mito ya damu, ina maana hapo amekuwa kama chembe chembe ya damu. Ye kajichanganya kwenye zile chembe chembe za damu zako zile ndogo, damu yako zile, naye anakuwa yumo mle, naye anatiririka pamoja na damu, anapita anakopita katika mwili. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, pamoja na mito ya damu, na yeye anakuwa anapita humo. Sasa ndio maana nasema tunabidi tufanye dua na kumwomba Mungu sana kwa majina yake, ili Mungu atuwekee kinga na hifadhi. Hebu niambie, ndo kaingia humo kusha akaamua kupita kwenye moyo, akifika mle kwenye moyo akaamua kubaki, sasa anachezea moyo, nusura inatoka wapi ya Rabbi? Kama sio kumtaja Mwenyezi Mungu sana na kusoma sana dua za kujilinda na kujikinga. Kwa hiyo kuweni makini na hilo. Haya, kusha anasema sasa, kama mtu yuko nalo kama hivyo, ina maana anapita kwenye mifereji ya mito ya damu yako, anaingia kwenye mifereji ya mito ya maji kwenye mwili wako, anaingia huku na kule katika mapito yake, anausarifu mwili wako jinsi anavyojisikia kulingana na uwezo Mungu alompa. Sasa ndo bwana akauliza, ndo kafa, umekufa sasa wewe. Anakufa nawe? Hapana, yeye ni kiumbe anajicontrol. Ni kiumbe anajicontrol. Kwa hiyo wewe ukifa, yeye anaendelea na shughuli zake. Anaweza akabaki humo humo au akatoka, ni mahiari yake. Kwa sababu uko kuingia ni anaingia akitaka na anatoka akitaka. Kwa hiyo ni jambo liko ndani ya nguvu na uwezo ambao Mungu kampa. Akijua huna matumizi naye tena, hana hakuhitaji tena, atatoka, atafanya shughuli zingine, ataingia mtu mwingine au ataacha, atakwenda kufanya mambo yake mengine. Cha muhimu huyo ndio jini. Munaweza mkaishi naye lakini hamufi naye. Kama wewe umekufa, yeye anatoka anafanya shughuli zingine na kuhangaika na mambo yake mengine. Unaona? Na wala kule kuishi naye sio kwamba wewe sasa ndani ya mwili wako ndo kajenga kambi ikawa hakuna kwa kwenda tena. Anaingia na kutoka kadiri anavyotaka. Tumesema Mungu amewapa uwezo huo, bahati nzuri kwao wao, Mungu kawapa uwezo huo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atufanikishe na sisi inshallah. Kama kuna yote atakayesuhubia na sisi katika miili yetu, asiwe wa kutudhuru au kutukosesha raha kwa namna yoyote, kutusumbua au kutuhangaisha kwa namna yoyote, kwa sababu tumeshagundua kwamba kumbe wanaweza kuingia popote katika mwili wa mtu wakifuata mtiririko wa mito ya damu au mito ya maji kwenye mwili. Mungu atunusuru ya Rabbi.